E bwana, baada ya draw ya robo fainali kufanyika hii leo nchini Misri, ni rasmi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya robo fainali itakutana na Rivers United kutoka nchini Nigeria, na wenyewe wananchi wanakuambia ni mechi ya kisasi, kwani ikumbukwe mwaka 2019 ni kwamba klabu hiyo ya Yanga ilitolewa katika hatua za awali kabisa na klabu hii ya Rivers United kwa aggregate ya bao 2-0. Sasa wenyewe Yanga wanakuambia ni mechi ya kisasi katika hatua hiyo ya robo fainali, na hatua hiyo ya robo fainali inatarajiwa kucheza mapema mwishoni mwa mwezi huu wa 4, ambapo katika hatua ya kwanza, mechi ya kwanza ni kwamba Yanga ataanzia ugenini nchini Nigeria kati ya tarehe 21 mpaka tarehe 23, na mechi ya pili itapigwa kati ya tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 katika nchi hii ya Tanzania, ambapo Yanga watamalizana na hawa Nigeria. Ni kwamba kwa tunachokiombea sasa ni kuona kama watafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali, kwani wanakuambia hii ni mechi ya kisasi baada ya kutolewa na timu hiyo katika hatua ya awali katika misimu kadhaa iliyopita huko nyuma katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande wa aliyekuwa afisa habari wa Yanga aliyefungiwa na simu nyingine Haji Sunday Manara, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Yanga kupangiwa Rivers United katika hatua ya robo fainali ametoa maoni yake na anasema hivi: tusipowatoa na muoa Gigy Money tena kwa sherehe kubwa ya kifahari. Tusipowatoa hawa Rivers United na muoa Gigy Money tena kwa sherehe kubwa ya kifahari. Na huo ni utani wa Haji Manara mara baada ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans kupangiwa dhidi ya Rivers United ya kutoka nchini Nigeria katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na Yanga kupangiwa na hiyo timu kutoka Nigeria katika hatua ya robo fainali. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.